Yule baba aliwalawiti watoto wake wawili, mmoja na miaka 8 na mmoja na miaka 11. Kesi hiyo mimi mwenyewe naisimamia, na sasa hivi jalada tumelipeleka kwa mwanasheria na tutahakikisha kuwa tunafikisha mahakamani. Tunaendelea kutoa elimu, lakini kikubwa tunahakikisha tunawakamata hawa watuhumiwa na kwamba tunasimamia sheria, kwa maana upelelezi ukamilike na kuwafikisha mahakamani na kukomesha kabisa vitendo vya baadhi ya familia vya kusuluhisha hizi kesi za ukatili, yani za ubakaji na ulawiti.
Mimi nilikuwa nikienda kule nikiwachukua na kaa nao huko, anakuja ananifanyia fujo. Hata kama sipo, labda nimetoka, nimeacha mlango nimefunga, nakuta amebomoa ndani, amebeba mpaka na vitu vyangu kaondoka navyo hivyo. Kwa hiyo mimi baada ya zile karaha zake na kelele na kile kipigo alivyokuwa ananitishia kunipiga na nini, hatimaye ikafikia hatua nikamwachia wale watoto. Tulipelekana mpaka kwa balozi. Yule mtoto kwanza, baada ya hapo yule mwingine mkubwa nilikuwa nikimchukua mimi nikikaa naye anakuwa anajinyea. Nikamwambia sasa huyu mtoto mbona anakuwa anajinyea mkubwa? Ananiambia yani hilo tatizo nilishampeleka hospitali, nimepewa dawa za minyoo, ngoja nimletee dawa zake. Akaniletea kuna dawa fulani za kwenye chupa, nikaendelea kumpa mtoto. Nimeendelea kumpa mtoto, bado tu anaendelea nini ile hali. Ila yule mdogo alikuwa jinyee, yule mkubwa akaendelea hiyo hali. Baadaye tena akaja akamchukua yule mtoto akasema nimempeleka kwa mganga, nimepewa dawa za kienyeji anatumia, nimeambiwa mtoto sijui ana tatizo gani, kwa hiyo hospitali haliwezi likatibika. Basi nikawa nampigia simu namwambia anaendeleaje, ananiambia saizi anaendelea vizuri, hilo tatizo ameshaacha, yani anakuwa tu anajisaidia kidogo kidogo, sio kama alivyokuwa zamani.